Bwana Yesu asifiwe tena mkutano. Haleluya, haleluya. Hebu tupungiane mkono namna hii. Mwangalie jirani yako anapunga mkono au amefunga herisi. Hebu punga mkono namna hii. Afu mtikise, mwambie mbona unyoshe mkono, una nini kwenye kikwapo wewe? Hebu punga mkono hivi, punga mkono. Ongeza makofi kwa Yesu na vigelegele. Katika viwanja hivi wapo malaika ambapo wanahitaji kuhitimisha mkutano huu. Lakini pia yupo Yesu ameketi katikati yetu akitazama moyo wa mama yule ambaye amekataa kumpa Yesu maisha yake. Pia anatazama majira yaliyosalia. Watoto msiegemee hapo, nitawachapa. Yeah. Mhubiri waga na chapa mimi. Siweke hapo. Kwa hiyo yupo Roho wa Bwana ambaye Yesu Kristo pia anatazama mioyo ya watu. Anaangalia, je, huyu naye na leo atagoma kunipokea? Na leo anataka kuangalia mkutano unaisha, hataki kunipokea. Kwa hiyo inahuzunisha kama saa ya kufunga mkutano huu, majira yaliyosalia, usikate shauri, usitarajie tena muujiza mwingine. Mlango wa rehema utafungwa, na nimekwambia mlango wa rehema umeendelea kufungwa kwa watu. Mlango wa rehema unaendelea kufungwa kila siku. Watu wameendelea kufungiwa mlango wa rehema. Kufungwa kwa mlango wa rehema si katika majira yaliyoamriwa katika unabii, lakini moja ya mlango wa rehema unavyofungwa kila siku ni pale mwanadamu anapokuwa mwisho wa maisha yake ya kuishi hapa duniani. Mwanadamu anapofika kikomo cha maisha yake hapa duniani, kuna vitabu viwili. Mwanadamu anapozaliwa duniani, kuna vitabu viwili huwa vinafunguliwa. Kipo kitabu ambacho kinakusanya habari zake ambazo sio njema, na hicho kitabu kitahusika kumhukumu siku ya mwisho. Lakini kuna kitabu kingine ambacho kinahusika kubeba taarifa njema, ambacho kinaitwa kitabu cha matendo mema, kitabu ambacho yataandikwa majina ya watakatifu, na majina hayo yameendelea kuandikishwa katika vitabu hivyo kwa wale ambao walioikana dunia, wale ambao wanampokea Yesu, waliokata shauri kuanzia mkutano uanze, majina yao yamehamishwa kwenye kitabu cha hukumu ambacho kitawafanya wengi kifunuliwe. Kama jina lako litasomwa likaonekana una hatia siku hiyo, Biblia inasema hapatakuwa na msamaha, hapatakuwa na msamaha, hapatakuwa na toba tena. Muda wa toba ni sasa. Katika masaa yaliyosalia, haya ndiyo ya kufanya toba, haya ndiyo ya kutengeneza na Bwana wako. Haijalishi ya kwamba maisha yako ni magumu kiasi gani, yeye anasema nitakusaidia, nahitaji unitazame mimi tu. Katika siku hiyo tutasikia parapanda itapigwa kwa vinumbi na malaika. Wale walio tayari, wale waliokata shauri kuanzia mkutano uanze, ndipo wataisikia parapanda, watamwona.
Ya aibu. Natamani nikwambie, watu watasikia parapanda, walioko machimboni wataisikia parapanda, waliokufa ndani ya maji, maji yatawaachia, waliokufa makaburini, makaburi yatawaachia. Lakini lipo jambo, kuna heri kubwa, wale ambao watafufuliwa, walilala wakiwa na tumaini, walikufa wakiwa na tumaini ya kwamba nitaupata uzima milele. Rafiki yangu, kwenye siku ya leo, hata kama Yesu atakuja, nataka nikwambie atachelewa kurudi na wewe ukawa umeshakufa. Maandiko yanasema unapokufa umeokoka, maana yake ni kwamba ni sawasawa unalala usingizi tu, ni usingizi tu, uko kwenye burudani, uko umepumzika. Maana yake parapanda italia, ndipo utaisikia sauti ya Bwana. Malaika waliohusika kukulinda wakati ukiwa ni mzima hawataondoka kwenye kaburi lako mpaka siku ya parapanda italia. Na hata sasa hivi waliokufa makaburini, hata kama umezikwa pale kwenye reli, wapo malaika wanalinda, wanamsubiri mtoto wa Mungu aisikie parapanda ya Bwana. Wale malaika watawachukua, watawashika mkono, waende kuwapeleka kwa Bwana. Kwa nini usichukue shauri na kuungana na wapendwa katika siku ya leo? Kungali neema ipo, kata mtoto wa Bwana. Ongeza makofi kama unanielewa. Sikia, Biblia inasema hivi, hukumu haitakuja duniani, hukumu haitatokea Marekani, hukumu haitatokea Tanzania, hukumu haitatokea Dar es Salaam, hukumu haitatokea hapa Tunduma, mpaka neno la Bwana likufikie, mpaka kweli uisikie. Biblia inasema, na dalili ya mwisho ni hii, anasema na kusema hivi, na tena habari njema ya ufalme itahubiriwa duniani kote, ifanyike kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Habari njema itahubiriwa masokoni, ili watu wanaouza hawataki kuja kwa Bwana waisikie sauti ya Bwana. Habari njema itawafikia. Biblia inaeleza watu walioko majimboni watahubiriwa kwanza, waisikie habari njema. Watu walioko Tunduma, habari njema imefika kwao, na aliyesababisha mkutano yupo mjumbe mmoja aliyevaa sura ya Nuhu, lakini ni Nuhu wa kizazi hiki, anaitwa Mwapasi. Ameshirikiana na mwinjilisti Kasiani, ambapo tunapaza sauti, tumekuletea habari njema, uisikie uliyeko lelini. Yesu anasema geuka kabla ya parapanda, geuka kabla ya parapanda. Unaweza ukaona kama tuna kazi, tumeacha shughuli na familia ili tuiokoe nafsi yako. Sio kwamba tuna pesa, sio kwamba tuna kazi, lakini majukumu tumeacha kwa ajili ya nafsi yako. Tumeitwa tukuambia parapanda inakuja, utaisikia, na ndipo majina ya watu katika kiwanja kikubwa, watu mataifa yote.
Nisikilizeni nikwambie, neema ipo, mlango uko wazi. Yesu ameshaingia kwenye chumba kitakatifu, amepiga magoti toka alipopaa, hajawahi kutoka. Yupo anamlilia Baba, anatazama maisha yako, anamuomba Baba, muongeze muda tena, huenda kwenye mkutano huu atageuka. Na hata siku ya leo na usiku wa leo amekesha kwa Baba yake akiwa amepiga magoti kwa ajili yako wewe ugeuke. Lakini inahuzunisha, bado umemkataa. Mkutano unaenda kuisha, bado umemkataa. Umemshikilia Hadija, umemshikilia Bikira Maria, umemshikilia mtume fulani. Yesu anapaza sauti, hapatakuwa na toba, hapatakuwa na msamaha. Maandiko matakatifu yanasema atakapotoka kwenye chumba kile atatamka maneno ya mwisho, ni maneno makali. Atasema mwenye kusulubu na azidi kusulubu, mwenye kujitakasa na azidi kutakaswa. Hapo ndipo neema itakuwa imekatika. Hakuna maombi ya watakatifu wala ya wapagani yatakayopokelewa. Hakuna maombi ya nabii yatakayoweza kupenya, maana mfalme wa wafalme atakuwa ametoka kwenye chumba cha maombezi ambacho sasa hivi watu wote wanaitwa watubu. Maanake maombi yale anayashika yeye mwenyewe, anayapeleka kwa Baba yake, anasafisha majina ya watu, anayetusaidia tuweze kusamehe, tuweze kuhurumiwa. Ni neema ya Yesu, bado yuko ndani, amekinga kifua kwa Baba yake. Baba yake hapatani na dhambi. Isingelikuwa Yesu tungelikufa, maana nafsi ya kale iliyokuwa ikifanya kazi ilikuwa ikifanya kazi. Nafsi ya Mungu Baba, angalia historia ya wana wa Israeli, hawakuruhusiwa kulala na dhambi kwa sababu neema ya Kristo ilikuwa inazidishwa ulimwenguni. Hasira ya Yesu ilikuwa ya hasira ya Mungu ilikuwa bado inafanya kazi, lakini neema ikazidishwa. Yesu akaja kifuani mwa Baba yake akaituliza hasira yake kwa ajili ya watu wenye dhambi, na ndio maana yupo amekinga, amekinga. Sio kama zamani. Zamani ulikuwa ukitenda dhambi, ukishinda naye masaa 12, lazima waponze watoto wako, utaponza ukoo wako. Ilikuwa ni adhabu ya papo kwa papo, ukizini ni papo kwa papo kifo, na sio wewe tu utakufa, ilikuwa unakufa na ndugu zako, ulikuwa unakufa watoto wako, ulikuwa unakufa na ukoo wako. Hiyo ndio ilikuwa nafsi ya Mungu Baba isiyopatana na dhambi, lakini nafsi ya rehema ya Yesu Kristo ikazidishwa kwako, na ndio maana una muda wa toba. Umezini, lakini ile neema yake inakushirikisha toba. Anaendelea kusema na wewe kwa upole, hakuui papo kwa papo, anatamani utubu, anatamani ugeuke, hakuangamizi kama zamani, kwa sababu Yesu yupo, na ndio neema hiyo kazi yake. Ametupatia muda wa rehema, lakini hii neema usizania kwamba haitapotea. Saa inakuja haitakuwepo neema, itakatika neema, itakuwa kilio, itakuwa msiba, itakuwa huzuni. Makabila watalia kwa lugha zao, kila mmoja Wanyakyusa watalia kwa lugha zao, Wasukuma watalia kwa lugha zao, Wachaga watalia kwa lugha zao. Sikiliza mtu wa Bwana, maandiko yanasema namna hii, watu wenye dhambi walioikataa neema, walioikataa Injili, walioona tumechanganyikiwa, waliona hatuna akili, kama kile kipindi cha Nuhu, walimuona Nuhu ni mwenda wazimu, walimuona amechanganyika.
Ilivyo leo hapa Tunduma, matangazo ya mkutano huu yametanda kila kona, lakini watu wanasema hawa ni wenda wazimu, hawa ni wajinga. Lakini saa inakuja mtatuona tuna akili, mtatuona tuna akili. Lakini kwa nini yakupate hayo? Kwa nini yakupate ya kujuta? Maana neema ipo. Kusudi la injili hii, kusudi la mkutano huu, uifikirie toba. Hapendi upotee, hapendi upotee. Napata sauti ya mwisho, ewe mtu wa Tunduma, fanya mageuzi. Saa imekwisha, saa imekwisha. Wakati wa wokovu, Biblia inasema sio kesho, sio wiki ijayo, ni sasa wapendwa.
Bwana asifiwe. Sikia sauti ya Mungu leo. Hatuko hapa kukuburudisha. Ni hasara sana kucheza mkutanoni tu, hakutakuwa na faida yoyote. Hasara ya kuburudisha mwili wako na kusisimka, hasara kubwa. Watu wanazania kushangilia na kucheza ndiko kumtukuza Bwana. Bwana anataka roho yako. Mziki umetumika ukusogeze karibu na Bwana. Kazi ya mziki sio kucheza tu. Kazi ya mziki sio kukuburudisha. Mungu alipoumba mziki alitazama. Haleluya, haleluya. Leo sitahubiri kihivyo unavyofikiri nahubiri. Hapa naweka foundation tu kwa yale nimeyasema muda mrefu. Naomba nikutafakarishe. Ibada yoyote inahusu mambo ya rohoni. Naomba utulize watoto tafadhali. Enyi watoto msikie. Watoto nyamaza. Watoto tupe. Acha kucheza mkutanoni. Watoto nyamaza. Wale watoto wanaorusha bebe pale, rebe, acha mara moja. Roho wa Mungu aseme na mtu mmoja. Sikiliza. Hebu tafakari. Hebu tafakari. Hivi unadhani mkutano ni kuburudika? Hebu tafakari. Unadhani kuimba ni maburudiko? Tafakari. Unadhani hivyo? Kuimba ni maburudiko? Kuna watu wakishaona miziki imeisha hapa wanaondoka na kuuliza, unadhani mkutano umelenga kuimba? Ngoja nikwambie jambo la ajabu.
Naomba niseme na waimbaji wa nyimbo za Injili. Uimbaji ni ibada iliyokamilika. Uimbaji ni ibada.
Uimbaji ni ibada, lakini tumefanya maburudisho, na maburudisho haya yanapoisha wanaondoka.
Lete mic vizuri mtumishi, tafadhali.
Uimbaji unapoisha katika ulimwengu wa makanisa ya leo, hata washirika wenyewe wameshachukulia uimbaji ni sehemu ya maburudisho, na ndio maana sasa hivi kuna lugha zinaendelea ndani ya makanisa. Njoo utupe burudani kanisani, mtumishi wa Bwana. Watu wanazania uimbaji ni sehemu nyingine na ibada, kumbe uimbaji ni ibada iliyokamilika, na ukiinajisi hiyo ibada, umenajisi ibada nzima, hata ufanye nini.
Na kutokana na mtazamo wa kishetani ya kwamba uimbaji ni maburudisho, na ndio maana watu wanaimba wakizani kwamba wanamwimbia Bwana, kumbe wanamwimbia shetani. Usikia, ngoja nikupe siri hii hapa ngumu kidogo.
Sikia, katika kikao cha shetani, moja ya ajenda nzito akasema, kwa sababu habari ya mziki katika makanisa ni moja ya ibada, ni moja ya jambo zito la muhimu. Hawawezi kuimba, hawawezi kufanya ibada, lazima waanze kwa kuimba, lazima wamwandae Kristo, Roho wa Bwana awashukie. Sasa tunafanyaje? Lazima twende tukavuruge habari ya upatano wao na Mungu kabla hawajaimba, kabla ibada ijaanza vizuri. Sisi ndio wa kwanza kuteremka pale, tutengeneze mfumo wa nyimbo zetu ambazo tutazitandaza kupitia wanamuziki wetu watakapoimba, lakini wajiingize kwa siri ndani ya makanisa yao, watawakumba kwa kufuata mikumbo, na wao watajikuta wanapromote muziki hiyo katika ibada, na ndipo tutaingia taratibu na kuharibu tafsiri aliyoiweka Mungu. Maana ya uimbaji ni ibada, lakini sisi tuingie tukiwa na tamaduni zetu, tukiwa na mfumo wetu, kuhakikisha kwamba tunaharibu habari ya kushuka Roho wa Bwana katika ibada zao, kwa sababu ya kwamba ibada inaanzana, lazima uanze na nyimbo za kusifu ama za kuabudu. Kwa hiyo naomba tuende tukaharibu kabla hajashuka Bwana, wasitumie nyimbo zetu. Halafu baada ya hapo, maana yake wataturuhusu sisi kuwateremkia, kuanza kuimba, kuabudu nao, kuanza kusifu nao, na ndivyo ilivyo leo. Watu wameingia makanisa, wanaimba nyimbo za mapepo, wanasifu nyimbo za mapepo, wanayaita mapepo. Hawajui nyimbo imetungwa na nani, hawajui nyimbo ina misingi gani, nani alitengeneza katika kusifu, nani alitengeneza katika kuabudu, nani. Ni kwa sababu shetani akasema tutakachokifanya, tutakwenda tukiwatumia waimbaji wetu maarufu. Sikiliza, kwa sababu hawa watu Maandiko, hawaangalii kusifu katika Biblia, hawaangalii Biblia kwa mwongozo. Kwa hiyo watawatazama waimbaji wetu, tutawapromoti na watawaiga. Na ni ndivyo ilivyo leo, watu wanapotazama waimbaji maarufu, nyimbo zinavuma, zinapigwa kwenye harusi za Wakristo bila kujua hii nyimbo nani katunga, na unashangaa nyimbo ya mwimbaji na ndiyo inatumika kwenye kuabudu, na ndiyo inatumika kwenye kusifu, nyimbo za sifa kumshusha Bwana, bila kujua chimbuko la mtunzi wa nyimbo hii ni nani, alikuwa na nguvu gani, ana uhusiano gani na Bwana. Je, huyu atatumika kuweza kushusha roho wa Bwana? Nyimbo hii ina nguvu, ina uwepo. Je, madhabahu iliyotungiwa ilikuwa na maandiko gani? Kwa nini inatumika katikati ya kuanza ibada kusifu na kuabudu? Kwa nini tunatumia? Wao wanasema huyo ameimba nyimbo, tunamsikia kwenye redio, tunamsikia kwenye mtandao, tunamsikia kwenye harusi, kwa hiyo hii ni nyimbo nzuri, tunaipenda. Na ndio nasema hapo, twende twende, shuka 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 shuka, yeah, my God is you. Yeah. Na watu wanapona hivyo, wanaona hapa ndipo penyewe, tushangilie, tusifu. Hauelewi huyu anayesema shuka chini, twende tena, shuka chini, shuka chini. Ndombolo imebaki kanisani, imetoka huko kwasa kwasa. Hawaelewi nguvu za kuimba ndani ya kanisa, eti kwa sababu zimesikika, eti kwa sababu ziko kule. Leo ndani ya kanisa mapepo yanaimba na waumini wa leo yanawaburudisha na yanakamata miili yao, yanawasisimua. Nyimbo haziko rohoni. Nataka nikwambie, zikiimbwa nyimbo hizo, na ndipo utaona waumini wanaacha viti, wanasogea mbele, wakina mama wanafunga vibwebwe. Oh, my God is good. Yeah. Ukifika pale guitar solo linakamatiliwa kama bongomani, bongomani, bongomani. Shuka chini, twende tena, shuka chini, twende tena, shuka chini, shuka tena, shuka chini. Kanisa linapotea, kanisa liko mwilini, kanisa limeingiza mapokeo, haliko makini katika roho. Milango ya roho iko wazi kuingiza mapokeo pasipo kujua. Sitasoma neno, nimetumwa nikwambie, muda haupo wa kusoma, lakini niliyoyapitia nataka nikwambie, ibada ni rohoni. Kama kweli unacheza, cheza katika roho, uangalie, je, kucheza kwangu kuko rohoni? Kama unaona unatoka rohoni, bora uchague kuwa sanamu ili ubaki rohoni, maana Bwana anawatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli, sio mwilini. Ibada ya kweli ni rohoni, sio mwilini. Bwana anawataka watu wasiosisimua miili tu, halafu ndani ya mioyo hawamuoni Bwana. Na ndivyo ilivyo ibada za leo, zimebaki mwilini. Mikutano ya leo ni kivumbi, ni kama disco, watu wanasania kuchemka sana ndipo kumgusa Bwana. Watu wanasania kupiga sarakasi ndipo kumgusa Bwana. Nataka nikwambie, hicho sicho Bwana alichokusudia. Mziki uliumbwa ili utusogeze katika Bwana, ili utupatie connection, ili utupatie connection, itutoe kwenye mentality za mwilini, tusalimike rohoni, tumuone Bwana akitugusa ndani yetu kwa njia ya mziki. Hiyo ndiyo tafsiri ya maana mziki. Lakini mziki ukiona unakutoa mwili rohoni, huo sio mziki, huo ni nguvu za kipepo. Katika jina la Yesu, kanisa poneni. Yesu anawataka mumwabudu katika roho, mumwabudu katika roho, sifuni katika roho, imbeni katika roho. Usizani ya kwamba kuimba kuabudu ndipo uanze kujinyongorotoa, kwa sababu ndio nyimbo ya kuabudu. Hiyo ndio Tutafute rohoni, halafu tukija kusifu hiyo ndio tuwe mwilini. Shuka chini, unaruka kwasa kwasa. Sikiliza nikwambie, chochote kile ni ibada, hakuna kusifu kuruka. Vyote vinatakiwa viwe refu, viwe mwili, viwe rohoni, vyote iwe kusifu twende rohoni, iwe kuabudu twende rohoni. Hakuna kitu kitaingia kwenye ibada cha mwilini, vyote tubaki rohoni. Chagua kubaki rohoni kwa jina la Yesu katika siku ya leo.
Unafikiri utanielewa? Au utasema amina? Paulo anasemaje? Usipofurahia injili yako, mimi naendelea kutwanga, nafurahia. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nimebeba niko kwenye gari yangu tayari. Nishapanga nguo zangu. Nagonga madhabahuni, nagonga na huku. Kwa hiyo najua hapa naacha maadui wawili, watano, 10. Sinaga shida na hiyo. Sinaga shida kuongeza maadui. Ulinipenda ndio. Nichukie tu. Biblia inasema nanyi mtachukiwa na mataifa na kila mtu kwa ajili ya jina langu. Sasa mimi na shida gani kama Yesu alitabiria hivi? Na hii ndio iko ngumu kwako kuimeza. Kama unaona kucheza kuna kutoa rohoni, bali kuchagua wapi? Chagua kubaki kwenye roho. Maana Mungu anasema saa yaja ambayo ndio hii, anawatafuta watu watakao maabudu Mungu katika roho na nini? Kwa lugha nyingine anawatafuta watakaoimba na kucheza rohoni. Ukiona unaona kucheza kwako kuna kutoa rohoni, baki wapi? Ukiona unaweza ukacheza kama Daudi, bado uko pale pale, baki mwilini, baki rohoni na unaweza kumudu. Usimsingizie Daudi. Daudi alikuwa na muda wake. Na hapo ndipo wengi wanaangukia. Daudi alicheza akaanguka. Kavua nguo. Vua nguo wewe tukuone hapa. Kama hatutakuombea mapepo. Acha kutumia maandiko vibaya. Akili ya shetani nyakati za mwisho. Kuta wakina dada hapa wapo wanakata mauno na kuambia kama wako disco, Yesu anaweza. Yesu gani anaweza? Unamkatia mauno. Upeleke matusi huko. Kisa andiko linasema Daudi alicheza, alikata mauno mbele za watu. Ulijua alichezaje? Alikuwa na staili gani ya kucheza? Mtu amepandwa na mapepo hapa, yuko anakata mauno kama yuko kwenye kitanda. Shindwa kwa jina la Yesu leo. Ufunguliwe upya wewe mwanamke. Dhambi ya mawazo ndani ya kanisa imeanzia hapa. Roho ananiambia niongelee tu hapa. Waliopewa dhamana kumshusha roho ndio wamekuwa watu wa kuiharibu roho isishuke. Ni wajuzi wa maandiko lakini wanatafsiri vibaya. Mtumishi, kwa hiyo tusicheze. Cheza, kwani Biblia imekuzuia? Imekwambia lenga rohoni. Haya. Kwa hiyo twende tena, shuka chini, ruka chini, ruka juu, ruka juu. Utabaki rohoni wewe? Utabaki rohoni? Hata akili ya kawaida tu ya kula ugali wa Kisukuma huwezi ukabaki rohoni. Uko mwilini masaa 24, lazima pepo ashuke pale.
Watu hapa Tunduma, tunapomaliza mkutano, okokeni kwa jina la Yesu upya. Bwana anataka tubaki rohoni. Haleluya.
Na kwa sababu shetani anaingiza taratibu taratibu, kina dada wanakesha usiku na mchana. Step gani ya kwenda huku, ya kwenda huku? Ndio iko hapa. Sasa unakuta wakina dada waliobarikiwa mashepu na sare zao yuko hapo, ndio wa kwanza. Yaani yeye anakuambia Yesu anaweza, imekwenda imerudi, imekwenda hivi. Wachungaji huku jamani wanatazamana hivi, wanatazamana hivi, wanatazamana hivi. Halafu baadaye hapo anapita mwimbaji njoo basi, nataka nikualike kwenye mkutano wangu.
Ushinde wewe mchungaji, umeshakuwa kahaba wa roho, umekamatwa kwa jina la Yesu. Unatazama viuno, ondosha hao makahaba ndani ya kanisa ili uweze kumwona Mungu katika ibada yako. Ninakuombea mtoto wa Mungu, ukiona mwanamke anakata mauno hapa, inawezekana kupata ujasiri na kumshusha hapo, hata kama huna mamlaka. Mwambie sisi ni watakatifu, hatutakiwi kukatiwa mauno madhabahuni. Kwa jina la Yesu, teremka hapo, usituingize majaribuni.
Watu wanakuja kutafuta majibu makanisani. Makanisa yamekuwa majina makanisa ya kiroho. Makanisa ya kiroho. Huo ndio ukiroho. Umeshawahi ukiroho, unaharibu ukiroho wa nje. Ukiroho gani sasa? Kama ni wa kiroho, kwa nini ukate mauno ya nje? Nimekwambia leo sihubiri, nafanya final tu. Haleluya, haleluya. Nani anabarikiwa hapa? Punge mkono namna hii. Ongeza makofi kwa Yesu, tunamalizia.
Wachungaji hawako tayari kuwa na ujasiri wa kuambia watu wasicheze na kukata mauno, kwa sababu hapo ndipo wamekamatiwa. Wanazini na washirika wao, wanazini na waimbaji wao. Yuko madhabahuni hapo, yeye amegeuka hapo,
ametulia hapo, yeye anapiga picha na zoom, anasema jamani, ya Rabbi, ya Rabbi, waendelee na wapa nyimbo mbili tena, warudie ile kwaya.
Kumbe ameona kuna jambo linamvutia. Ushindwe mchungaji, tetea madhabahu yako ili upate kuokolewa. Wewe umepewa dhamana kwa ajili ya kuongoza watu kama Musa.
Na wewe mwimbaji wewe mwimbaji wewe, acha ukahaba wewe.
Mwimbaji gani umepaka wanja kama kahaba? Umekotoa zote kope hizo, umeweka wanja mpaka hapo. Unajua chimbuko la wanja wewe ni makahaba ambao walikuwepo wakina, yani wanawake wa Biblia kipindi hicho, katika kitabu cha Ufunuo. Yezebeli, yani wewe una miungu ndani yako ya kikahaba, mwanamke kahaba na mama yako ambaye alikuwa ni kahaba mkuu alipaka wanja kwa ajili ya kuangusha watumishi wa Bwana. Mwanamke mwimbaji, unajiita mwombaji, umepaka wanja, umekata kope zako, umeziondoa, halafu unataka kuchonga wanja mpaka huko kama kakahaba. Una tofauti gani na wakina Nandi kule, wakina Rihanna? Wakiangalia kina Rihanna wamechonga kope, wameweka kope za bandia wanazo, midomo ya bandia wanayo. Wewe mdomo wako ni mweusi, kwa nini unaonekana ni mwekundu wewe? Wewe umeumbwa mdomo wako ni mweusi wewe. Unamkosoaje Mungu?
Watu wanasema mtumishi, hubiri injili ya kweli. Injili ipi ya kweli? Umechanganyikiwa wewe mchungaji, wewe hujui hata kuhubiri wewe. Hujui hata maana ya injili. Kwa nini hubiri injili? Niseme Yesu anaweza tu, si ndio? Ana baraka, anatajirisha. Utazipataje baraka kama una mazogazoga haya?
Ndio ana baraka, ndio. Unazipataje baraka kama una mkanda?
Jina la Yesu jioni ya leo. Yesu akusaidie wewe binti. Yesu akusaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenichukia? Wangapi wanabarikiwa? Ubarikiwe katika jina la Yesu. Naomba nimponye mtumishi wa Mungu hapa. Naomba kanisa hili kwa sababu nimekanyaga mimi na nawa. Nyimbo mmeimba hapa kwa sifa hapo ni za mashetani hapa. Mmemaliza hapa, mmetupandikizia roho za mashetani. Unajua maana ya doze doze? Imetoka wapi? Nakuuliza wewe. Doze doze doze, unaijua imetoka wapi? Nani ameanzisha doze doze? Haya, unawaambia hawa doze doze, wanaijua? Nina hasira kwa sababu najua nilikotoka. Ongezea Yesu makofi upone kwa jina la Yesu.
Imba katika roho, nena katika roho, hubiri katika roho. Biblia ikawe ndiyo katiba yako mpendwa. Simama katika neno. Bora upoteze washirika maelfu, baki na wawili wanaokwenda mbinguni. Niko tayari nichukiwe na watu watakaonipenda watatu, nitakubali kusimama nao, nitakubali kusimama nao. Walio wa Bwana watashiriki kwenye kweli, walio wa shetani watanichukia. Ninatamani upone. Mbingu ni nyembamba, tutapita kwenye mlango mwembamba. Watakaopita pale wamejikana, wamekataa dunia, wamekataa kuiga dunia, wanaiga Biblia, wanashikilia Biblia. Biblia haijachoka, Biblia haijapita wakati. Nyimbo zile zile zilizoimbwa na wazee wetu tutazitamka, tutaziimba, na ndio maana nyimbo za zamani mpaka leo zikiimbwa zinagusa moyo wako, kwa maana zilitungwa na uongozi wa neno la Bwana. Lakini leo vijana wako tayari kutunga nyimbo kwa uongozi wa neno la Bwana, wanaokota okota vitu vya mkusanyiko wa madunia huko, wanaleta madhabahuni. Rejeeni katika neno. Biblia ndiyo neno, Biblia ndiyo katiba, Biblia ndiyo iwe nyimbo, Biblia ndiyo iwe mahubiri. Biblia, Biblia. Kanisa, rudi kwenye Biblia. Neno linasema katika kuimba, neno linasema katika kuhubiri. Target ya injili, watu wakae rohoni. Target ya injili, watu wazitubu dhambi, sio mwilini, ni rohoni. Ukipona rohoni, mwilini utapona kwa namna usiyojua. Ukipona rohoni, ndoa yako ni salama. Ukipona rohoni, biashara yako salama. Ukipona rohoni, mke wako salama. Ukipona rohoni, watoto watapasi. Ukipona rohoni, utainuliwa kwa jina la Yesu. Rejea rohoni, ndani ya Biblia. Neno ni rohoni, Biblia ni rohoni, sio mwilini. Toka mwilini, toka mwilini, toka mwilini, baki ndani ya roho. Nasikia ndani ya Mungu akiniambia nikwambie, watu wa nyakati za leo, rejea katika roho, rejea katika roho, tokeni katika mwili. Bwana ni roho, Mungu ni roho, anaketi katika roho. Tutamuona ndani ya neno lake, tutamwabudu ndani ya neno lake, kwa uongozi wa neno lake tutaangamia, tutatazama kwa njia ya neno lake. Kama unanielewa, ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya.
Shetani akasema hivi, Wavuruge. Kuna kitengo Freemason kimoja. Kitengo hicho kina kazi moja tu, na kiongozi wake ni Jay-Z duniani. Amepewa kazi ya kuoperate sample za muziki. Kinazalisha nguvu ya sample ya muziki. Neno la Mungu linasema kila sauti uisikiayo duniani ina maana. Hakuna sauti isiyokuwa na maana duniani. Shetani ameoperate kitengo cha kifrimason. Nilikwambia juzi kazi inayoendelea duniani hapa. Rais wa muziki duniani kwa njia ya muziki mbalimbali, Jay-Z. Kipo kitengo. Ndio maana leo unaona vinanda vilivyotoka kile kipindi havina saundi kama ile. Ukisikiliza nyimbo za zamani na nyimbo za sasa hivi ni vitu viwili tofauti kwenye sauti. Ukitafuta saundi ya kipindi hicho huwezi ukaipata sasa hivi, kwa sababu ndio kazi ya shetani kuafifisha tone, melody zenye uwepo, zenye utulivu. Ameingiza nguvu kwenye saundi, vinanda vinatoka kila siku, wanaopaleti kule kuzimu. Na unasema kinanda kipya kimetoka, kina mdundo mwingi, kina lizi mzuri. Kila siku kwenye vinanda vya muziki, sisi tuliosoma muziki, vinatoka vitu vipya. Lakini ukiangalia kila sample inayotoka, wa producer wanajua hapa nikiongea hicho. Kuna muziki wa reggae, ni reggae, kuna sample zake. Kuna muziki wa R&B, una sample zake. Kuna muziki wa zouk, kuna sample zake. Kila muziki kuna aina ya sample zake ukienda studio, lakini shetani anazioperate kule kuzimu. Sasa angalia, akasema tunafanyaje? Tunaingiza giza ndani ya kanisa. Twende na kauli mbiu gani? Twende na kauli moja. Shetani ameiba muziki. Hauzisikizi kauli kwenye makanisa. Si unazisikia? Kwamba shetani ametuibia muziki. Tunaurudisha. Angalia sasa hivi. Akasema tuanzishe aina ya muziki. Na wakiimba tu ndiyo milango yetu, tutawafikia kwa haraka. Akasema sasa tunafanyaje? Twende na hip hop. Hip hop sasa hivi ndani ya makanisa na kwenye maredio ya kidini wameanzisha hicho kitu, hawajui inatokana na wapi. Gospel flavor, kipindi cha gospel nini, na watu wanatega sikio wale gospel flavor, raza ya gospel, maneno ya Kiingereza lakini ina utata ndani yake. Ni kama sasa hivi tu manabii hawataki kuitwa mimi ni mtume au mimi ni nabii. Wanataka hayo maneno ya Kiswahili hayasaundi vizuri sasa hivi. Wanasema mimi ni prophet. Kiingereza ndio ina sound vizuri. Prophet. Ukiniita nabii haisaundi vizuri, niite prophet. Hata Wanyiha lazima waite prophet. Sasa shauri yako kama hujasoma, lazima muite prophet, ndio atakuhudumia, atakuombea. Ukimuita nabii mpaka ushuke. Mziki wa hip hop ndani ya kanisa umeingia taratibu, kauingiza. Wachungaji wamechanganyikiwa, hawaelewi nini kinaendelea, wako gizani. Neno la Mungu linasema msingi ukiharibika, mwenye haki afanye nini? Msingi ni mchungaji. Sasa tazama sasa, angalia ndani ya makanisa sasa hivi hip
hop, bongo flava. Unashangaa kanisani anaalikwa mwimbaji wa hip hop.
Hebu angalia. Oya masela, Yesu anaweza, si ndio? Tuanze sasa. Tuko rohoni katika Bwana eh? Tuanze sasa.
Ukisikiliza biti tu kwanza, hata kama umevaa suti, inakulazimisha kwanza
uweke kidole kwanza huko.
Hata kama suruali yako ya kitambaa, utaingiwa na roho yaani ulikuwa unatembea hivi, utashangaa ukipigwa ule muziki, pa, roho inainuka inakuja kukuataki.
ya kuwa,
Ukianza tu
sasa, hapo utakuwa na uchungaji tena. Kuna uchungaji.
Ukianza tu taratibu, utashangaa hata wazee wenyewe automatically
mguu kidogo hapo,
taratibu taratibu,
unashangaa mzee kabisa huyu ana mvi.
Alafu baada ya hapo utashangaa mzee kabisa na mvi, unajishika, anajishika hivi, kwa sababu ni lazima hiyo roho inakuongoza. Hizo ndio kodi za kipepo na ndivyo zimenyunyiza. Utajikuta tu haujafundishwa.
Wewe nani alikufundisha kwamba muziki wa hip hop lazima ushike? Kuna nini huko?
Hakuna mwimbaji wa gospel hip hop. Hata ndani ya kanisa utaona haya maroho ya kishetani ndani ya madhabahu. Anashika huko. Wewe kanisa, twende mbele. Katika jina la Yesu, Yesu anaokoa.
Sasa mbona muitiki? Na mchungaji anatoka hapo sasa. Ubarikiwe mtumishi wa Bwana, umetubariki sana.
Shindwa kwa jina la Yesu, wewe ni shetani mdogo. Okolewa, uokoke, uachie watu hao. Ufungulie kwa jina la Yesu. Mziki wa kishetani umesema utubariki.
Kila kinachoingia hakuna kichujio. Vyote vinavyokuja kwenye Biblia, kwenye dunia hii, kichujio ni Biblia. Linasema katika Yeremia 6:16, iko wapi njia na mapito ya zamani?
Iulizeni Biblia,
waliimbaje? Waliimba hip hop. Muziki wa hip hop unaweza ukamshusha Roho Mtakatifu. Muziki wa kibangi bangi.
Mic yenyewe haishikwi kiupako, inashikwa hivi.
Oya mwana vipi? Mwanangu twende ngoma mwanangu afse. Twende ngoma mwanangu afse.
Watu. Yeah, Yesu anaweza, washikaji anaweza. Yesu anatenda kama kawaida. Katika jina la Yesu watu masela, kwa jina la Yesu, Yesu anaponya. Yesu ni mwamba, ni mwamba, ni mwamba, washikaji hana mwamba.
Umechanganyikiwa wewe mama.
Umechanganyikiwa mchungaji. Nakwambia umechanganyikiwa wewe. Mjinga kabisa wewe. Pumbavu kabisa wewe mchungaji. Mjinga, una malaria kabisa. Rejea kwa shetani wewe mjinga kabisa, toka hapa wachie watu waokolewe.
Kwani tutaogopa? Na kunipiga huwezi.
Umepewa dhamana ya kupeleka watu mbinguni. Unasababisha roho za watu zinapotea. Watu wanatoka kanisani wamebeba maroho ya mapepo. Imani huja kwa kusikia. Unawasikilizishia mambo ya kipepo hapa. Roho zimeingiwa na muziki ya kishetani, yanaharibu akili.
Haya, shetani akasema tutawakamata hawa wanawake jeshi kubwa, tunawaingiaje? Akasema wewe twende tuangalie, wana viuno vizuri sana
ndani ya kanisa. Leo ni duara, midundiko, chakacha ndani ya kanisa.
Yesu anaweza, oh. Ah, ametenda miujiza, ametenda miujiza, ametenda.
Nasema ushinde kwa jina la Yesu wewe. Acha ukahaba ndani ya madhabahu. Wewe mchungaji ushinde wewe.
Yesu gani anaimbiwa hivyo? Hebu leta nguo hiyo binti. Nipe kitenge. Leta kitenge hapa, mwenye kitenge nani? Nipe kitenge hapa. Nikuonyeshe upumbavu. Kina mama wamechanganyikiwa na maroho ya kipepo. Angalia ujinga huu. Kanisani. Bwana.
Yaani hapa unamchezea Bwana hapa. Mungu ana uhusiano gani na kiuno hiki? Ana uhusiano gani? Imekuwa taarabu ndani ya kanisa.
Halafu unakuta, yaani nakwambia hawajui hata wanachofanya, huelewi.
Nyimbo za taarabu leo ndani ya kanisa.
Yesu, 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 Yesu anaweza. Oh, waambieni, waambieni ananipenda, ananipenda Yesu. Madui zangu, madui zangu imekula kwao. Kwa Yesu kuna raha.
Ushinde wewe kwa jina la Yesu. Wewe ndio adui, wewe ndio shetani, wewe namba moja. Kwa Yesu hatupambani na maadui, tunawaombea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Watu wamevika taarabu ndani ya kanisa. Mtu anafunga kiuno, wanakuta kina mama mduara, eti ndani ya kanisa mduara, wamezungusha kabisa madhabahuni, wako ndani ya kanisa wamefunga kibwebwe,
na wakina baba wamo humo humo ndani wanazunguka kwenye mduara. Ushinde kwa jina la Yesu wewe.
Watu wamezungusha mduara ndani ya kanisa. Na kuambia ukikuta pale, na hasa Dar es Salaam sasa hivi, ndio unashangaa watu wako na mduara, eti mduara wa Yesu. Zungusha, zungusha kwa Yesu.
Kama unampenda Yesu zungusha, chora mduara pale. Na wanachora ujinga ujinga, wanachora pale. Wengine huku anazungusha hivi, huku anaangalia kiuno cha huyu mama kinakata vizuri, anaendelea na anamkaribia zaidi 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 zaidi. Mwisho wa siku hamna roho, wako mwilini na wanaombana na simu, wanaenda kufanya uzinzi. Mshindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Biblia inasema kimbieni zinaa. Dhambi ya uzinzi na zinaa
hai hakuna maombi.
Ukitaka kunidanganya eti kwamba nimemshinda shetani, naomba sana, roho ya uzinzi haipo. Muulize Yusufu, alikimbia akaacha hadi kanzu. Angekaa hapo, yule mwanamke alikuwa mzuri. Mwanaume sio jasiri kwa mwanamke. Haya, niambie wewe ni jasiri wewe? Nakuuliza wewe mwanaume, wewe unayeniambia wewe unajua kuomba wewe. Wewe ni jasiri hapo? Umeokoka wewe hapo? Umeokoka hapo wewe? Natudanganya wewe.
Dhambi ya uzinzi inakimbiwa. Lazima mazingira ambayo yanaweza kusababisha kuchochea dhambi ya mwili huo lazima uiepuke, uondoke. Na leo ndio shetani katengeneza mazingira ya kuchochea dhambi ya mawazo na kuleta dhambi ya uzinifu ndani ya kanisa. Maana yake watu wanachezesha nyama zao na shetani anazichochea kweli kweli, na shetani amezalisha vyakula ambavyo vinawanenepesha wakina mama na amewatengenezea na haya mavazi yaliyoteleza teleza. Akivaa kasketi utashangaa nguo ya ndani inamuonyesha hapa imepita imeenda. Kwa hiyo akitikisa kidogo lazima roho wa Mungu aondoke, abaki pale pale. Anasema Yesu,
haleluya, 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 haleluya. Nasema funguliwa kwa jina la Yesu. Kanisa, rudini rohoni. Visababishi vya dhambi hivyo, muziki utakao kutoa rohoni, achana nao. Daudi alicheza. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo mipango ya shetani huko kuzimu. Angalia. Matamasha Ya muziki yanayofanyika yote ni mipango ya shetani. Unajua maana ya tamasha la Injili? Wakina Msama hawa wanazunguka kutengeneza matamasha. O, tamasha la muziki. Wanatumiwa na shetani, tena wametumiwa sana hapa Tanzania. Wanakusanya waimbaji wote kwenda kufanya nini? Kucheza burudani. Hakuna neno la Mungu pale. Wanaenda kutafutana watu uzinzi pale. Ni mpango wa shetani kwa hapa Tanzania. Haya, tamasha la muziki wa Injili maana yake ni nini? Lazima kuwe na roho wa Mungu, isiyo kuimba kucheza tu. Neno la Mungu lihusike pale. Wanaendaga kufanya hivyo. Gharama nyingi kuwatoa waimbaji kule, wanakusanywa pale. Wanaenda kupokea nini? Wako mwilini tu. Watu wameshageuza Injili iko mwilini. Na usipocheza sana hapa watu hawakufurahii, kwa sababu akili zimeharibika. Kwa unakuta waimbaji hapa wanaruka sarakasi ili tu uweze kuelewa. Nasema rudi rohoni. Kwa jina la Yesu, rudi rohoni. Tenda vya rohoni vitakusaidia wewe. Acha msisimko. Tumalizie kidogo hapa. Mimi nina nao. Kuja nimalizie. Kwambia leo mimi sihubiri, ninafanya final. Isaya 29 mstari wa 16. Isaya 29:16. Shika. Isaya 29:16. Isaya 29:16. Maiki haifanyi kazi, changamka. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Nasoma Isaya 29 ule mstari wa 16.
Soma mtumishi. Inasema hivi:
Biblia inasema ninyi mnapindua mambo.
ninyi watu wa huku Tunduma, wanawake wa Tunduma, mnapindua pindua mambo.
Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo?
Mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo.
Kitu kilichofinyangwa
Kitu kilichofinyangwa. Ongeza sauti mtumishi, najua wewe ni mwinjilisti.
Maiki haina nguvu ya kutosha.
Tuendelee.
Kitu kilichofinyangwa
Kitu kilichofinyangwa
kimnene yeye aliyekifinyanga,
kimnene yeye aliyekifinyanga, hukunifinyanga huyu.
hukunifinyanga huyu, Au kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba,
Kitu kilichoumbwa kimwambie Mungu, wewe uliyeniumba, Wewe Mungu huna ufahamu, kwa maana hukuniumba vizuri.
yeye hana ufahamu.
Hebu rudia vizuri, hao huyu mwanamke asikiwe. Sikia.
Narudia tena kwa jina la Yesu.
Sema neno la Mungu. Inasemaje?
Ninyi mnapindua mambo.
Watu wa Tunduma, wanawake wa nyakati hizi walokole, mnapindua pindua mambo.
Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo?
Yaani Mungu aliyekuumba unamfanya kama sanamu.
Kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyekifinyanga,
Yaani wewe mwanamke ulivyoumbwa umwambie Mungu aliyekuumba, ase kwa kweli ukuniwekea makalio makubwa.
hukunifinyanga huyu, Au kitu kilichoumbwa kimnene aliyekiumba,
Yaani wewe mwanadamu uliyeumbwa uanze kuzungumza na Bwana, unamwambia Mungu hana akili.
yeye hana ufahamu.
Ina maana Mungu alivyokuumba ya kwamba makalio huna makubwa, amekuumba na makalio madogo. Unamwambia Mungu, kwa nini usingeniumba na makalio makubwa? Nasema hivi, rizika na makalio yako hayo ndio Mungu ameona unafaa. Acha kwenda kuchoma sindano, acha kwenda kuchoma sindano, usiende Uturuki kama wengine. Leo shetani ameharibu maisha ya wanadamu, wamekwenda Uturuki kwa sababu akili zao zimechanganyikiwa, wamechanganywa na wanaume wa kipepo, wanazania kwamba wanaume wote wanapenda wenye makalio makubwa. Sikiliza, nataka nikwambie, jinsi ulivyoumbwa mume wako yupo anapenda makalio madogo hivyo hivyo. Acha kubadilisha maumbile yako, acha kubadilisha maumbile yako, usikimbilie kwenda kuongeza makalio, kwa sababu Bwana alikuumbia mume wako anapenda hivyo hivyo. Msubiri Bwana wako, yule atakuja kwa jina la Yesu.
Aliyekiumba wewe hukuniumba vizuri, una akili. Wanawake sasa hivi wanatembea huku wakijiangalia nyuma, vipi, lipo halipo. Na kwa ajabu shetani ameshawajua, amewatengenezea majaladio ya bandia. Na wanaume walio ambao hawajaokoka ndio wanaowapenda hao wanajaladia barabarani. Kutana na mwanamke amejaladiwa, nenda naye ndani, hawezi kuondoa nguo, lazima azime taa, utamshtukia. Hasa hata uzime taa, mkono lazima utambue. Utashangaa hapo unakuta kuna flat, unajiuliza ndo yeye au mwingine. Nasema kitu kilichoumbwa na Mungu, lazima we mtoto wa Mungu rizika na mwili wako, rizika na mwili wako. Acha kumkosoa Mungu. Alivyokufinyanga alijua mume wako yuko wapi. Okolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Wanawake wanakesha ndani, wanaweka mikorogo kuondoa uhalisia wa kimungu. Mikorogo imejaa. Ukimwangalia mwanamke miguuni ni rangi nyekundu, huku miguu huku ni rangi nyeusi. Ameweka diprosoni, ameweka mafuta ya breki, ameweka na dagaa, ameweka na matope, amechanganya vyote, anaweka usoni.
Aya, nakwambia mpaka omo wanaweka ili kujikoboa.
Nasema rizika na ngozi yako, rizika na ngozi yako, rizika na weusi wako, rizika wewe, rizika na weusi wako. Punguza matumizi ya mume wako, baki kama ulivyoongeza. Makofi kwa Yesu kama unanielewa mwanamke.
Pressure mwanaume ukimaliza hiyo lotion unayotumia, mwanaume ana pressure kuanza lotion inanunuliwa 50,000, halafu umepanga mama. Mwanaume ana pressure, ana kisukari, asipokupa hiyo lotion ana hali mbaya usiku. Hakuna kunigusa, siniguse. Mwanaume suruali wewe,
ushinde kwa jina la Yesu Kristo. Ukikubali kuolewa, kubali kuyaoga maji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Unamsusa mume wako kwa sababu ya rosheni. Wewe ni pepo kabisa, umeingiwa na pepo wewe. Sikiliza, wewe rizika na vile ulivyo. Hebu sikiliza vizuri, sikia vizuri. Chimbuko la mawigi ambayo umeyashikilia wewe mwanamke, ngoja nikwambie vizuri. Nilipokuwa nimeenda India kule kwenda kutibiwa, cha kwanza nilichokifanya nikaenda kwenye ile hekalu la Mungu wa India. Sasa subiri kidogo, mwambie jirani yako msikilize vizuri mtumishi, hafu uelewe ulichobeba kichwani ni nini.
Kila mwaka na kila mwezi na kila wiki kuna hekalu pale India. Wanawake na wanaume ambao maisha yao wanaelekea kufa, huwa ni lazima waende wakafanye ibada ya kufa. Na katika ibada za yule Mungu wa India lazima unyolewe zile nywele. Wanaenda wananyoa zile nywele. Wakinyoa zile nywele ndipo Mungu wao anapokea ibada zao, kwa maana wanaelekea kwenda kufa. Wanaponyoa nywele zile wanampelekea Mungu atakayewapokea kwenye miungu huko ya kufa. Wanasali katika zile ibada. Zikishanyolewa zile nywele ndipo zinapelekwa kwenye communication katika kiwanda cha kishetani cha Kifrimason. Baada ya hapo, kila aina ya wigi lolote ambalo unaenda kununua lina kodi za kipepo za Kifrimason. Hakuna wigi lolote ambalo halina kodi. Wigi lolote unalolinunua
Lina kodi password. Sasa sikiliza vizuri. Sikia, kazi yake ni nini?
Wanawake 100% ni wajasiriamali sasa hivi duniani, lakini pesa zao hazionekani. Kwa sababu gani? Yale mawigi yana roho za kuua kila kitu kinachoinuka kwenye maisha yako.
Nikamwambia hivi, unadhania injili ni kukusanya watu wasioenda mbinguni? Unadhania injili ni kujaza watu? Unadhani kwamba mimi na akili kama za kwako? Ningelikuwa nataka kanisa mimi hapa, nikisimama hapa Tunduma, nikisimama Tunduma hapa, kuna mtu anaweza akasimama kwenye kanisa nitakalosimamisha mimi? Kuna mtu? Kama ninataka watu, kibali ambacho Mungu kanipa, huwa ninawauliza watu, hivi mnafikiri nina mawazo ya kukusanya watu? Ningelitaka washirika mimi hapa Dar es Salaam asingeonekana mwimbaji mwenye kanisa kubwa kama la kwangu, kwa sababu shetani na ujinga wote na ujua. Ningelitaka kutajirika kwenye injili, hapo ningesimamisha hapa mahama hapo, sio gari hiyo nilionayo, hama. Mimi hata ukisema unipe sadaka, mara nyingi huwa naikataa. Najua Mungu ananipa nini. Ukiona mchungaji ametanguliza sadaka ndio akuombee, kataa kabisa, mkimbie, huyo ni tapeli, mwizi, jambazi. Mmepewa bure, toeni nini? Siwezi kukuombea, yani kukuombea mpaka hela. Oh, mtumishi, sasa Bwana anataka kujiungamanisha. Uganga wa kienyeji huo, kwamba mababu wametaka hivi ndio utibiwe, mwambie wewe ni mganga wa kienyeji. Sasa kwa watu walivyo na akili timamu, hawana akili. Wanasema mtumishi, hubiri Yesu tu, usiwasemeseme watumishi, unawaonea wivu watu wakubwa wale. Hakuna mtu mkubwa wa shetani siku hizi. Mtu mkubwa ni wa Mungu tu anayesema kweli kwa jina la Yesu Kristo. Huyo ndio nitamuogopa. Siwezi kumwogopa Mwamposa anayewapeleka watu kuzimu, na huwezi kumwogopa Jodegi anayewapeleka watu kuzimu kwa njia ya pesa anazozimwaga za mashetani. Sikia, unadhania mimi namuonea wivu? Hasa mpaka serikali wamekuja kuona mafuta yamewaua, ndio wanageuka watu. Vyombo vya habari, simu kwa huyo kila saa. Sisi ni waandishi wa habari kutoka sehemu fulani fulani. Bwana asifiwe, mtumishi wa Bwana. Kwa kweli wewe nyimbo zako na maneno yako yanawafariji watu, maana wamekufa hapa. Nasema mshinde, mlikuwa wapi siku nyingine? Mpaka ya kutokea pwani ndio uamini. Ndio maana hapa ninasema hapa nimejisacrifice hapa. Huyu mtumishi mwenyewe hapa nilimwambia, wewe niache nikalale ninapotaka kujua mimi nitalala popote. Usishughulike na mimi. Nimeshafika hapa, mimi ninajua na dini na wakina nani. Ninahangaika na watu, nitawahubiri nikimaliza hapa, wala usinifuatilie mimi. Mimi niko na Yesu, ila nimeshafika, wewe nijue hilo. Fanya vitu vyako vingine, kula, kufanyaje, usihangaishe watu. Mimi mwenyewe najua nakula nini. Biblia inasema muwe na akili kama nyoka, wapole kama ua. Usije ukasema hey, mimi na Mungu chooni tu. Kwa hiyo hamna shida, niko tu chooni. Utauawa dakika mbili na Mungu atakaa pembeni. Anasema uwe na akili, muwe na uelevu. Akili lazima ifanye kazi, mtu wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Tunaongozwa na Roho, lakini akili yetu iwe vizuri rohoni kwa jina la Yesu. Akafika mzee hapa anahangaika, nikamwambia mzee, tulia, wewe umeshamaliza kazi yako. Tukamkandamiza shetani hapo. Wewe usijali pa kulala. Na nikikuuliza sasa hivi mimi nalala wapi? Hujui. Lakini Yesu anajua. Na huyu mchungaji hata sasa hivi ukienda kunitafuta nilipokuwa unanisikia, sipo. Na nimewaambia hivyo, sipo. Aya, na ninyi mnitafute nyinyi. Sipo. Na utajua kama nitalala Tunduma ama sitalala. Ndio najuaga siri zenu. Nikimaliza mkutano ndio mnanitafuta. Nimewaambia vijana wangu mkae stand by. Hii ni vita ya rohoni na mwilini, tuko vizuri kama akina Petro. Alafu kiniangalia hivi, ngoja nikwambie, mimi nimecheza karate vizuri. Ay. Kuja kichwa kichwa uone. Na kutandika mpaka unaenda kusimulia. Ay.